Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina anaitwa Salma Shabani.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza, nilikuwa na tumbo nimebeba mwaka mmoja na nusu.
yani ulikuwa na
Nilikuwa ni mjamzito, ilivyofika miezi 9 tumbo likawa limeisha kabisa, likawa linajaa, linaisha, linajaa, linaisha.
kwa ukawa na ujauzito wa mwaka mmoja na nusu hujajifungua.
Na nusu. Ndio.
Ehe.
Nikawa mtoto achezi, nikaenda hospitali naambiwa hamna mtoto.
Unapoenda hospitali kupimwa unaambiwa kwamba mtoto tumboni hayupo, wakati mara ya kwanza mtoto alikuwepo tumboni alikuwa anaonekana.
Hayupo. Mpaka miezi 9 na kadi ninalo lipo pale.
Kadi ya kliniki ambapo kwamba mtoto alikuwepo, lakini baada ya hapo mtoto akawa amepotea
Ndio. Ndio. Aka hayupo, ikawa lina dudu tu linatembea tembea linaning'ata mpaka kwenye kitovu.
kwa mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Ehe.
Baada mti wa moto, kuvuka mto wa moto Ijumaa, tumbo likawa limenywea.
Kuvuka mto wa moto.
Lilivyonywea yule dudu yule akarudi kwa mtesi wangu, kavimba tumbo mwenyewe na ndio.
Mtesi ndo kavimba tumbo. Ongeza tena makofi yenye ujazo. Hebu nyanyuka kwenye kiti chako, tukuze Yesu kwa makofi mengi, piga na kigelegele cha kutosha.
Na akasema huyu mchawi katoka kwa Kuhani Musa, tumrudishie mtoto wake, hatumuwezi.
Ngoja, anasema
Mchawi mimi nimepewa na Kuhani Musa, kwa hiyo tumrudishe huyu mtoto, hatumuwezi.
Anatamka kwamba kurudishia mtoto wako, wanasema hakuwezi.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Leo nilivyofika tu hapa mtoto akaanza kucheza.
Wewe nyanyuka kwenye kiti, hebu nyanyuka kwenye kiti, chapa chapa chapa, makofi yenye ujazo, piga tena kigelegele, sema amina kubwa. Yaani ndani ya mwaka mmoja na nusu,
Na nusu. Ilibidi mtoto awe kama na miezi 6 hivi.
kwa manake ni kwamba sasa tumbo likawa limepotea, ukawa tu unasumbua na kitu kinatembea tumboni, unaenda kucheki, unaambiwa mtoto hayupo.
Limepotea, afu na tumbo inajaa kitu kina hamna mtoto.
Lakini baada ya maombi kuvuka mto wa moto, likarudi kwa mtesi tatizo, yeye ndiye akavimba tumbo, alafu akaanza kuropoka kwamba hawakuwezi tena.
Tumbo likanywea, ule mtesi kavimba tumbo. Hatumwezi, huyu mchawi kapewa na Kuhani Musa
Kwa anasema tumrudishie mtoto wake.
mtoto wake. Ndio.
Na kweli mtoto namsikia tumboni anacheza na tumbo limeonekana sasa.
Anacheza na tumbo lipo kweli. Ndio.
Mimba iliyopotea kwa mwaka na nusu, mtesi amerejesha. Wewe uchumi wako utashindaje kurejea? Hapana, ungenyanyuka kwenye kiti tena. Hebu mtukuze tena Yesu kwa makofi, piga tena amina nyingine kubwa. Hebu tikisa jirani, mwambie jirani, unasikia kama mimi, unasikia kama nani? Yaani aliropoka mwenyewe kabisa.
Mwenyewe kabisa. Na bibi yangu sasa ameshuka kama mshipa huku, anaambia mjomba wangu, huyu mtoto mchawi anataka kuniua, anataja jina, bora tumrudishie mtoto wake, anawaka moto.
Na yeye tena anasema ile mtoto anawaka moto, na kweli wamerejesha.
Ndio. Anawaka moto. Wameregesha.
Kumbe unapokanyaga ngomeni, chochote ulichonyang'anywa, ruka juu, sema rejesha.
Shuhuda ya pili, muda wa mwaka mmoja mume wangu alikuwa hana kazi kabisa.
Mwaka mmoja mume wako hana kazi, katoka.
Mwaka mmoja, na akanikimbia kabisa. Akatoka akawa sijui ipo wapi.
Ehe.
Baada ya kuvuka mto wa moto huo huo, niliandika maombi 12.
Huo huo. Ndio.
Matatu nimejibiwa siku hiyo hiyo.
Matatu kajibiwa siku hiyo hiyo.
Mume wangu alinipigia simu nilivyorudi usiku, akaniambia mke wangu nimepata kazi na likizo ya mwezi wa 3, inabidi uje ujue nakaa wapi.
Na mawasiliano na mume wako naye amerudi.
Ndio.
Hebu nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mengi, ongeza tena vigelegele vya kutosha. Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.